Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ahbabu lkiram. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Karibuni tena Ajmani katika vipindi vyetu vya kila wiki, darasa zetu kutoka Ajmani ambazo tuliziwacha kwa muda kwa kipindi takriban miezi mitatu tokea tuache kwa kutokewa na ziara safari ya kwenda Tanzania. Na kwa wale ambao walikuwa nafuatilia, nafikiri mtakuwa mmeziona clip ambazo tumerekodi Tanzania katika ziara yetu ambayo imetuchukua Mbeya, Sumbawanga, Iringa, Morogoro na hata Dar es Salaam na tukamalizia Zanzibar. Tumetoa clip nyingi. Ni matumaini yangu kwamba mtakuwa mnazitumia na kuzifanyia kazi ili kwamba tufaidike sote pamoja. Leo hii nimeamua tuanze darasa yetu hapa Ajmani, na insha Allah kwa vile tuko bado katika apirika harakati za watu kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume sallam, nimeolea bora kwamba tunazungumzia kuhusu habari ya maisha yake na sira zake. Lakini tutakuwa tunachukua sehemu ndogo ndogo za maisha yake na tuone ili kwamba tusome katika maisha yake. Kama sote tunajua maisha yake ni masomo makubwa kwa Waislamu na wale kuwa si Waislamu ambao wanataka kuangalia sira ya Bwana Mtume sallam, vipi aliishi maisha yake mpaka alimalizika. Leo hii tutakwenda pale mwisho wa maisha yake alipomalizika, ambayo inasemekana ilikuwa katika mwezi huu wa Rabiul Awwal. Nini kilitokea? Nini kilitokea baada ya Mtume sallam kufariki Madina? Kama tunavyojua kwamba baada ya pirika za maziko yake Bwana Mtume sallam alitawadhishwa Sayyidina Abubakar akawa ndo khalifa pale. Lakini kisa ambacho nataka kukielezea leo ni kisa cha katika waadhini wa Bwana Mtume sallam ni Sayyidina Bilal bin Rabah. Kama wengi tumfahamu Sayyidina Bilal bin Rabah, alikuwa ni mmoja katika waadhini wa Bwana Mtume sallam rasmi wa pale toka wakati yuko Maka mpaka alipokuja Madina. Muda wote yuko Madina karibu miaka 10. Bwana Mtume sallam, Sayyidina Bilal ndio alikuwa mwadhini wake pale msikiti wa Madina. Ingawaje pia alikuwa anasaidiwa na mmoja katika masahaba maarufu Ibn Maktum katika hususan katika miezi ya Ramadhani kulikuwa na adhana mbili, moja inaadhiniwa wakati wa daku unapoanza na mpaka adhana ya pili inaadhiniwa wakati wa kwamba ndo watu wazuie tena kula daku. Sayyidina Bilal kabla ya Uislamu, kama wengi ambao wamesoma sira wanakumbuka, alikuwa ni mtumwa wa Umayya ibn Khalaf. Huyu bwana ni katika makafiri wakubwa wa Maka ambaye alikuwa akiona watumwa wengi pale, na mmoja katika watumwa wake alikuwa ni Sayyidina Bilal, na alipata tabu sana kwa huyu bwana. Hata alipokuja Sayyidina Abubakar akaenda kumkomboa na akaamua kumnunua Sayyidina Bilal kutokana na huyu bwana na akamwacha huru. Sayyidina Bilal akawa ndo katika Waislamu wa mwanzo mwanzo kuingia katika dini ya Uislamu, na akawa yuko pamoja na Bwana Mtume sallam na masahaba wake wa karibu sana kwa muda mrefu. Alipokuja kufariki Bwana Mtume sallam, Sayyidina Bilal aliona tabu sana pale Madina na kuendelea na adhana zake. Alikuwa anapofika tu wakati adhana zake akimtaja washhadu anna Muhammadan wa Rasulullah, Muhammad Rasulullah, alikuwa hawezi kuendelea na alikuwa na breakdown na kulia sana. Kwa hivyo ikamjia fikra kwamba ni afadhali aondoke pale mji wa Madina na aelekee katika miji ya Sham. Ndipo alipokwenda kwa Sayyidina Abubakar akamwambia, ya Khalifatul Mu'minin Sayyidina Abubakar, mimi naomba kuhama katika mji huu.
Sayyidina Abubakar akamwambia Bilal, nani ataadhini baada ya wewe kuondoka? Na tumeshazoea sauti yako na wewe ndo muadhini wetu watoka awal. Sayyidina Bilal akamwambia Sayyidina Abubakar, mimi nimeamua hivyo na nimemsikia Bwana Sallam akisema kwamba moja katika amali kubwa ya mumin ni basi ni kutoka katika njia ya Mwenyezi Mungu, yani kutoka jihad, kwenda kushirikiana na majeshi ya Kiislamu katika kuyalinda. Kwa hivyo nimeonea bora nitawakal na nielekee katika mji wa Sham. Sayyidina Abubakar hakupenda kwa hakika, na alijaribu kutaka kumconvince sana Sayyidina Bilal kwamba abakie nao Madina pale. Sayyidina Bilal akamwambia Sayyidina Abubakar, ikiwa unasema hivyo kwa kuwa pale uliponiachia huru nilipokuwa ni mtumwa wa Umayya ibn Khalaf, basi bado mpaka sasa mimi nabakia kama ni mtumwa wako, basi sina hila isipokuwa nitabakia kwa amri yako. Lakini la, ikiwa uliniachia huru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu lillahi Taala, basi mimi hivi sasa nataka kuondoka katika mji huu wa Madina toka Bwana Mtume sallam, siwezi tena kumwadhinia mtu mwingine wakati Bwana Mtume sallam hayupo. Ndipo Sayyidina Bilali ikabidi aachiliwe na Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar akampa ruhusa, akaambia la, mimi nilikuachilia huru lillahi taala. Kwa hivyo umashadamu umeamua wewe kuondoka, tawakkal Allah wallahu maak, na Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Ndipo Sayyidina Bilali akaondoka katika mji wa Madina na kuelekea katika mji wa Syria ambao ndio mji wa Sham, ilikuwa ikiitwa Sham. Miji hiyo ndipo alipokwenda huko. Nakumbuka hata katika ziara zangu nilipofika Damascus, nilipata habari kwamba Sayyidina Bilal kaburi lake liko pale pale Damascus na amezikwa moja katika sehemu za huko, lakini sikupata fursa ya kwenda kufanya ziara katika watu waliozikwa pale pamoja na Khalid bin Walid Damascus, lakini ni nje ya mji kidogo. Almuhimu, tunarelate kisa cha Bilal sasa cha kurudi tena Madina kwa mara ya pili. Baada ya Bilali kuondoka na kukaa kwa muda na kujiunga hilo jeshi la Kiislamu lilokuweko Sham, wanakwenda kupigana jihadi na wengine wanabakia wanaitwa Rabat, wanawalinda Waislamu ambao waliobakia. Kwa hivyo walibakia pale. Inasemekana kwamba Sayyidina Bilal mmoja katika usiku alikuja akamuota Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika ndoto yake Sayyidina Bilal alimuona Bwana Mtume sallam anamwambia, ya Bilal, ya Bilal, e jawfu hadha, ukame gani huu ya Bilal? Sayyidina Bilal akashtuka, ni kitu gani? Akamwambia, basi utamani hata kuja kunitembelea toka uondoke Madina. Mara Sayyidina Bilal akazindukana na akakumbuka kweli muda mrefu umepita ataondoka Madina, na hakuja kwenda kumtembelea Bwana Mtume sallam tena, hakurudi tena Madina. Ndipo Sayyidina Bilali akafunga safari tena kurudi Madina. Inasemekana Sayyidina Bilali alifika Madina akaenda zake moja kwa moja mpaka katika kaburi la Bwana Mtume sallam. Kufika akamsalimia na kuomba pale na kuanza kulia na kumkumbuka Mtume sallam. Na bahati nzuri wajukuu zake Hassan na Huseini walikuwa pale kaburini, na wakaja kumkumbatia na wakalizana, na wakamtaka Sayyidina Bilali apande tena juu na kuadhini pale Madina, watu wasikie sauti yake baada ya kuwa wamekosa kwa muda mrefu. Sayyidina Bilali alikataa sana, lakini wakamlazimisha na kuambia kwamba ya Sayyidina Bilali, fanya hivyo madamu ushafika hapa. Na ndipo Sayyidina Bilali akapanda na kuanza adhana kuadhini. Inasemekana watu wote wa Maka walitoka nje kusikia sauti ya Bilali, watu wanawake kwa wanaume. Lakini ikawa ndo yale yale kama ilivyowahi kutokea siku za nyuma, alipofika ashhadu anna Muhammadan wa Muhammad wa Rasulullah, Muhammad Rasulullah, Sayyidina Bilali hakuweza tena kuendelea na adhana na aka break down na kuanza kulia. Kwa hivyo Sayyidina Bilali Hakuweza tena, akashuka na adhana ikaendelewa na kumalizwa na watu wengine, na akarudi, akaamua tena kurudi Sham. Hakuweza kukaa Madina, akishafanya ziara akarudi Sham ili kwamba kumalizia maisha yake. Na mwisho kabla maisha yake, Sayyidina Bilal inasemekana kwamba katika maradhi yake ya mwisho kabisa, wakati anaumwa, alikuja kuhadisia mkewe, anasema alikuwa akilia sana. Akimuona kwamba maradhi haya alijua kama hatopona, ndo anakwenda zake moja kwa moja. Sayyidina Bilal akawa anamwambia mkewe, usilie, usilie habibti, usilie. Mimi kesho ghadan nakwenda kuwaona wapenzi, mpenzi wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na masahaba wake. Kwa hivyo usilie, usilie. Akawa anamnyamazisha mkewe asilie, ili kwamba siku ya pili ilikuwa ndo safari yake, inasemekana ndipo alipofariki. Siku hiyo hiyo ya pili alifariki kama alivyokuwa anafikiria, na anatabiriwa kwamba alikwenda kuonana tena Bwana Mtume sallam na masahaba wake. Kwa hivyo leo nimeona nikizungumzia kisa cha Bilali kurejea tena Madina baada ya kufa kwa Bwana Mtume sallam. Inshallah katika kipindi kingine tutakapokutana tena, inshallah tutaanza kuchambua kidogo, kuchukua sehemu mbalimbali za maisha Bwana Mtume sallam na kuona masomo gani tunapata katika maisha yake. Subhanakallahumma bihamdi astaghfiruka wa natubu ilaika, ashhadu an la ilaha illa anta wa natubu ilaika. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.